Naitwa Mohamed Janabi, ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya taifa Muhimbili, na hapa leo nipo kwenye kampasi yetu hii ya Mloganzila. Ya muda mchache uliopita nilikuwa nimekutana na madaktari wauguzi wa kitengo hiki cha upasuaji, tunaita plastic surgery unit, ambao wamemaliza kambi wiki iliyopita. Nimekutana nao ili kwanza kuwashukuru kwa sababu mpaka sasa hivi tumeshafanya wagonjwa 187 na asilimia kubwa ya hawa wagonjwa, asilimia 80 ni wale ambao tumewafanyia upasuaji wa mfumo wa chakula, kwa sababu kuna wale ambao tuliwekea maputo, kuna grupu ambalo tumepunguza ukubwa wa tumbo, gastric sleeve, kuna hawa wa mwisho kabisa ambao tumenyonya mafuta, na tunaongelea kunyonya mafuta kati ya kilo 1.5 mpaka kilo 3.2. Nafikiri mlisikia tulipokuwa tunatangaza huko nyuma au kama elimu tulipokuwa tunatoa huko nyuma, magonjwa ambayo yanahusishwa na uzito mkubwa, kisukari, pressure, magonjwa ya moyo, kupoteza kumbukumbu mapema, dementia kwa watu wazima na saratani. Na katika hawa wagonjwa nizungumzie tu wale wa kisukari hiki cha aina ya pili ambacho unakuja kukipata baada ya kuzaliwa, sio kwamba umezaliwa nacho. Tumeona sukari za wagonjwa wetu wale ambao tumepunguza ukubwa wa tumbo na uzito umekuwa ukishuka chini, sukari zao zimekaa sawa, kwa sababu moja mbali ya kuwapa elimu ya chakula, lakini sasa wanakula chakula kidogo kichache, I mean, na hii imesaidia kucontrol sukari zao. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ya tiba ya kisukari na vile vile uzito mkubwa waliokuwa nao, na tunaamini hawa wengine wenye tatizo la pressure, tatizo la kisukari, tukiendelea na hii lifestyle mpya walioanzisha nao ya kuwa waangalifu katika chakula wanachokula, kufanya mazoezi, kupunguza mara za kula kwa siku, hata zile namba za dawa ambazo tunawapa zitaendelea kupungua, na baadhi yao eventually wanaweza kuja kucontrol kisukari kwa kubadilisha mtindo wa maisha. Kwa hawa wengine ambao tumevuta mafuta au wale waliofanya surgery zingine hizi za matiti na kadhalika, ukichukulia kiujumla wote tumewapa discharge, hamna ambaye yuko hospitali na hamna ambaye amerudi kwa tatizo, wamerudi kwenye follow up, na wengine tumeshawa discharge kabisa, hawahitaji follow up. Imekuwa faraja kubwa kwa hili grupu la watu wanaotaka tiba ya aina hii, kwa sababu tumewapunguzia sasa hivi kusafiri kwenda Afrika Kusini, tumewapunguzia kusafiri kwenda India, tumewapunguzia kusafiri kwenda Thailand kwa gharama kubwa, kwa sababu ni haki yao kama wananchi kwenda kupata matibabu mahali popote. Lakini nia kubwa ya hospitali sasa hivi ni Mloganzila kuwa ndo senta kubwa ya tiba za aina hizi kwa ukanda wetu huu wa Afrika.